Kijiji cha Muono, sehemu ya 30. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 29 tuliisha pale ambapo kijana Sele Lwambo alishtuka kutoka kwenye ndoto. Alikuwa anaota kwamba ule mfuko umempa maagizo ya kumuua Bimshamu pamoja na Zinduna. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 30. Akaangaza kila pembe ya chumba chake akiwa mwenye wasiwasi mkubwa. Akajinyanyua pale kitandani na kuitua miguu yake sakafuni kuliposakafiwa kwa udongo mwekundu. Lakini ghafla maumivu kutokea ubavu wake wa kushoto yakaamba na kutawala katika mwili wake. Akaachia yowe Sele, alianza kupiga yowe. Yalikuwa na maumivu sana. Mara baada ya kuamka, akatulia kitandani na kuanza kujikagua katika ubavu wake wa kushoto. Ni nini hiki? Alizungumza akiwa anakodoa macho yake kutazama kwenye mbavu zake alipoona kitu kikitembea ndani ya ubavu wake. Alikuwa anajiuliza tu mwenyewe. Alikuwa anajiuliza mwenyewe na bado hakupata kabisa majibu. Kitu kile kilikuwa kinatembea kikienda chini na kupanda juu. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Alikuwa anaumia Sele. Kipindi akiwa anashangaa kile kitu huku akiwa anasikilizia maumivu yaliyopamba mwili wake, kuna mabadiliko ya ghafla yalikuwa yakitokea kwenye mwili wake wote, sasa usoni. Aliona mabadiliko. Hiki nini tena? Akawa anajiuliza maswali kwa akiwa ananyanyuka pale kitandani. Akasimama, akaanza kuzipiga hatua, lakini kadri alivyokuwa anazidi kunyanyua hatua yake moja kabla ya kufuatwa na nyingine, alikuwa akiacha vipande vya nyama pale chini kutokea katika mwili wake. Alizidi kutembea kwa mwendo wa kuchumbagia kuelekea kwenye meza ndogo iliyomo kwenye chumba kile. Akaifikia akiwa ameacha vipande vingi vya nyama kutokea kwenye mwili wake. Aliweza kuifikia ile meza Sele, akakichukua kioo kilichopo juu ya meza ile, akanyanyua mkono ule ulioshika kioo kile, akagandisha macho yake kwenye ule mkono aliokuwa ameugandisha mara baada ya kunyanyua kioo kile. Kilichomshangaza ni kuona mkono ulikuwa umebakiwa na nyama chache ambazo zilikuwa zinaning'inia na mifupa ndio ilikuwa inaonekana kwa wazi kabisa. Alikuwa anashangaa tu. Akajaribu kuzungumza kwa kujiuliza kipi kilichomsibu, lakini alishangaa sauti yake ikitoka pasipo mpangilio. Hasira zikampanda na alipojaribu kuachia yowe, yowe kama la mbweha ndio lililokuwa linatoka kwenye mdomo wake. Akaunyanyua ule mkono kwa nguvu na kuupeleka usawa wa uso wake. Alinyanyua mkono wake, hakuweza kabisa kuamini kile ambacho alikuwa amekiona katika uso wake. Alikitupa kioo chini kwa mshtuko. Sura haikuwa tena ya kijana Sele yule aliyekuwa anavutia huku akiwa anapambwa kwa nywele ndefu zilizokuwa zimenyoka kimtindo. Alikuwa ni kiumbe kingine kabisa kisichoeleweka uso wake. Alikuwa amebadilika Sele. Alikuwa amebadilika. Bimshamu, Bimshamu. Akaachia yowe kwa nguvu huku jina la Bimshamu likitoka katika mdomo wake pasipo amri yake. Bali alikuwa anazungumza tu vile. Yowe lile halikuishia katika chumba kile tu, bali likapaa hewani na kukatiza katika kijiji kile na kutua katika kijiji jirani cha Lipwete. Yowe lile lilijichuja na sauti ile ya ngurumo ikapotelea hewani, lakini sauti ile iliyoita jina la Bimshamu ilitoa moja kwa moja katika chumba alichomo Bimshamu mwenyewe akiwa amejilaza. Bali aliweza kusikia ile yowe. Aliweza kusikia. Bimshamu akafumbua macho yake mara baada ya sauti ile kupenya katika masikio yake. Aliweza kufumbua macho. Abe, akajikuta anaitika, lakini kimya. Aliitika Bimshamu, lakini kimya, hakuna ambacho kilikuwa kimeendelea. We Selunga, Selunga, akaita akiwa amejilaza pale pale kitandani. Mama anakuita huko. Salama aliyekuwa kitandani chumba kinachofuata akicheza na mumewe huku akifurahia, aliweza kusikia sauti ile ya mama yake. Kwa hivyo akamshtua mumewe kumwambia kwamba alikuwa anaitwa.
Aliweza kumshtua mumewe. Na mama, Selunga akaitika huku akiwa ameweka umakini kusikiliza. Unasemaje? Bimshamu akaachia swali. Swali lile liliongeza swali jingine kwa Selunga. Akamwangalia mke wake kwa mshangao. Alikuwa anamwangalia tu. Alikuwa anashangaa pia Selunga. Alikuwa anashangaa. Kuna nini mama? Salama akadakia akimhoji mama yake. Na ilikuwa ni mara baada ya kumuona mume wake Selunga na jibu la swali lililokuwa limedondoshwa na mkwewe. Bali ona kwamba hana jibu la kujibu. Si nimesikia kwamba mumeo ananiita au? Salama kaguna tu. Bali guna huku akiwa anaangaliana na mumewe kabla ya Selunga kuzungumza kumjibu mama mkwe wake. Hapana mama. Mimi hata sijakuita. Bimshamu akajinyanyua mzima mzima pale kitandani alipokuwa amelala na kuketi kitako. Pumzi za juu juu zilikuwa zikitoka katika kinywa chake. Hata sauti ya Selunga aliyekuwa anamjulia hali mara baada ya mazungumzo yale hakuweza kuisikia kabisa, hakuweza kuisikia. Akaitoa shuka aliyokuwa amejifunika mwilini mwake, akajitoa pale kitandani, akauchukua upande wa kanga aliyokuwa ameuning'iniza kwenye kamba chumbani mwake, akauweka katika mwili wake usiokuwa na nguo nyingine yoyote ile. Aliweza kuvaa ile kanga. Akainama uvunguni mwa kitanda na kuingiza mkono wake uvunguni mle, akatoka na kibuyu chake, akaketi nacho chini sakafuni na kuyafumba macho yake huku akiwa ananuiza maneno kadhaa kwenye kibuyu kile, na mara baada ya muda kupita akayafumbua macho yake. Aliweza kufumbua macho yake, akayatua macho yake kwa mshangao mara baada ya kukunjua kiganja chake cha mkononi. Alikuwa anashangaa, nini nini hiki? Akajitupia swali ambalo majibu yake yalihitaji huruma ya Muumba. Kiganjani mwake kulionekana jitu la ajabu sana. Lilikuwa na mifupa mitupu huku ngozi chache iliyobaki mwilini mwake ikiwa inaning'inia. Aliweza kuliona kwenye kiganja chake. Aliweza kuliona kwenye mikono yake. Akarudisha kile kibuyu uvunguni na kujinyanyua pale chini. Akachukua upande mwingine wa kanga na kujitanda kwenye kichwa chake. Akatoka mle ndani. Aliweza kutoka mle ndani Bimshamu. We Zinduna. Zinduna. We Zinduna. Zinduna kaitika huku akiwa anajinyosha kutoka kwenye usingizi. Unalala mpaka sasa hivi? Vipi tena? Au ndo hata kwa bibi yako ulikuwa unafanya hivyo hivyo? Hebu amka ukafanye usafi huko. Nilikwambia kwamba leo mimi naondoka kliniki, we bado unalala tu. Unategemea nani atafanya kazi za ndani? Shamsa alizungumza huku akiwa anamgombeza binti yake kipenzi Zinduna aliyekuwa amejilaza kitandani licha ya asubuhi kuingia. Alikuwa anamgombeza tu vile ile asubuhi. Mama, nimechoka, Zinduna alizungumza huku akiwa anajinyosha na kuachia miayo. Umechoka? Umechoka hiyo vipi? Hebu amka, acha uvivu. Haujui kama ushakuwa wewe. Utafanya hivi hivi hata kwa mumeo? Amka hapo. Mama huyu aliendelea kuzungumza akitoka mle ndani. Zinduna ambaye sasa hakuwa tena mtoto bali alikuwa ni binti mkubwa, kwa sababu balehe tayari ilikuwa ameshamfikia, akajiinua pale kitandani. Akajinyosha kwa kunyanyua mikono yake juu na kufanya chuchu zake zilizosimama kutikisika. Akanyanyuka pale kitandani na kutua sakafuni. Alikuwa mtupu kabisa, huku mzigo wake uliotuna nyuma ukiwa unatikisika mara baada ya kujitikisa tikisa akiwa anajiangalia. Bali alikuwa anajiangalia Zinduna. Mume atakayenioa atafaidi sana, alijisemea huku akiwa na tabasamu, huku akichukua upande wa kanga na kuuvisha mwili wake. Akazipiga hatua za taratibu kutoka nje ya chumba chake. Mama, mama, akaita alipokuwa amekomea kwenye mlango wa mama yake. Yabe, shikamoo mama. Marahaba. Umesema unaenda wapi mama? Naenda kliniki. Kuna tatizo? Hamna. Sio tatizo kubwa sana. Naona mdogo wako amelala na homa leo, mwili umechemka sana. Ah, jamani. Pole toto pole. Zinduna alizungumza huku akiwa anachukua kopo la maji na kujaza maji. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea chooni akiwa na kopo lile, na mara baada ya muda akarejea. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 31 ndani ya Kijiji cha Muono.